Zimebaki saa chache kabla mabingwa wa soka nchini Yanga kuteremka dimbani kucheza michezo ya raundi ya 4 ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao la A dhidi ya TP Mazembe. Kati ya wachezaji ambao wanapaswa kuchunga, wachezaji ambao kama wakiachwa wawe huru wanaweza kuleta madhara makubwa kwa Yanga, na ni wachezaji ambao wakibanwa vizuri basi TP Mazembe wanapungua kasi yao, uwezo wao kuweza kuwadhuru wapinzani katika msimu 2024-2025 ni Sheikh Umar Abdallah Fofana. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Mali ambaye yumo katika kikosi cha timu ya taifa ya Mali ya wachezaji wenye umri wa chini miaka 23. Yeye anaweza kucheza kama kiungo wa ushambuliaji kutokea kulia, kama winga wa kulia, kama winga wa kushoto, lakini vile vile anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara. Sheikh Fofana mara nyingi hucheza akitokea upande wa kushoto ndani ya TP Mazembe ambako alijiunga mwaka 2023, mwaka juzi mwezi Julai. Yeye Sheikh Fofana umri wake ifikapo Januari 11 mwaka huu atatimiza miaka 21 kwa sababu alizaliwa Januari 11 mwaka 2004. Kwa hiyo umri wake ni miaka 20. Amebakiza siku chache kutimiza miaka 21. Urefu wake ni futi 5 na inchi 9. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni mguu wa kulia. Ingawa walimu na yeye mwenyewe huenjoy zaidi kwa kucheza kutokea kushoto kama winga wa kushoto ili apate fursa ya kuingia ndani na kutumia guu lake lenye nguvu la kulia kufunga. Yaani anakuwa kama inverted winger. Huyu Fofana ni mzuri sana katika kufunga kwa guu lake la kulia. Kwa namna hiyo nataka kuelezea kwa anaingia ndani na cut in ama kutoa pasi saidizi kwa wenzake, zile diagonal passes. Lakini pia ni mzuri katika kupigania mipira ya vichwa. Pindi timu inaposhambulia upande mwingine wa uwanja, kwa maana kwenye winga ya kulia yeye akitokea upande wa kushoto, upande ule kukitokea na upigaji wa cross, basi yeye huwa ni miongoni mwa wachezaji wanaokuwa eneo la kati akiwa nyuma tu ya mshambuliaji kinara, kwa sababu yeye pia ni mzuri katika kucheza mipira ya kichwa. Kwa sababu hiyo amekuwa na madhara makubwa kwa wapinzani. Hata katika mechi iliyopita ambapo Yanga na TP Mazembe zilitoka 1-1, TP Mazembe ndio waliokuwa wa kwanza kutangulia kwa bao lililofungwa dakika 41 na nane na yeye huyu Sheikh Fofana katika dakika 41, na alilifunga kwa kichwa, inakumbuka vizuri, ikiwa ni dakika mbili tu za kuwapo uwanjani baada ya kuumia kwa Gloire Mujaya ambaye ndiye alianzishwa na kocha Lamine Ndiaye katika kikosi chao cha kwanza. Inakumbukwa vizuri katika siku hiyo. Lakini ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, kabla tujaendelea zaidi, wacha nikufahamishe kwamba hilo gari unaoliona hapo ni Subaru Forester. Ni toleo la mwaka 2013, ni gari ya kisasa, gari nzuri kwa matumizi ya mijini, lakini pia kwa nje ya miji, kwa maana kwenye barabara zile tunasema rough roads zisizokuwa za lami. Ni gari imara sana, madhubuti, inauzwa yenyewe kama nilivyokuambia ni toleo la 2013, imetoka Japan na wala sio kwingine, lakini imeshatembea kilomita 48,000 ikiwa nje ya Tanzania, ikiwa huko ilikotoka Japan. Kwa hapa Tanzania haijatembea, inauzwa. Ni gari safi. Wasiliana kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kujua namna gani utalipata gari hili. Lakini kwa kuongezea tu ni kwamba pindi ukinunua gari hili, miongoni mwa ofa ni kwamba usajili, kila kitu utafanyiwa. Utakachokipata ni gari lako na kadi yenye jina kwa mujibu wa maelekezo yako, ikiwa na namba latest ya usajili. Lakini vile vile masuala ya kodi, kwa bei utakayolipa itakuwa imemaliza kila kitu mpaka masuala ya kodi. Kwa ufafanuzi zaidi piga simu, wasiliana na namba hiyo unaiona hapo ili kujua unafanyaje ili kupata chombo hiki. Katika mechi hiyo iliyopita ambayo iliisha kwa sare ya 1-1 kule nchini Kongo, kocha Lamine Ndiaye wa TP Mazembe alianza golini na Alioune Badara Fati, Atibu Rajabu Johnson namba 2, namba 3 Ernest Luzola 6, alafu katikati kulikuwa na Jozu Mungwengi Manuma pamoja na Magloire Ntambwe Kalonji. Kwenye viungo pale wanne, maana TP Mazembe katika mechi iliyopita dhidi ya Yanga walianza kwa mfumo wa 4-4-2, kwa maana walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili baada ya golikipa. Kulikuwa na Hussein Badamasi, nakumbuka vizuri, Hussein Badamasi hakuwa peke yake, alikuwa na Boaz Ngalamulume. Halafu katika upande mmoja wapo sasa, huku kulikuwa na Oscar Kabwit Shikom, washambuliaji kulikuwa na Hainikoe, Babakar Hainikoe alikuwa pamoja na Masei Ngimbi Vumbi. Sasa kwenye winga ya kushoto aliyeanza alikuwa ni Gloire Mujaya, Alipoumia dakika 39 ndipo akaingia Sheikh Fofana, akaingia hapa akitoka upande wa kushoto, lakini dakika mbili tu za kuwa uwanjani tayari alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa eneo la kati wakati ikipigwa cross, akaitumia vyema kwa kuruka juu zaidi kwa kichwa na kumfunga golikipa Djigui Diarra. Yanga wakasawazisha kuelekea mwishoni mwa mchezo dakika za nyongeza kwa bao la Prince Mpumelelo Dube. Inakumbukwa vizuri, mechi kaisha 1-1. Sasa hilo bao moja alifunga yeye huyu Sheikh Omar Abdallah Fofana. Ni mchezaji hatari pindi anapata nafasi ya kucheza. Ana uzoefu mkubwa katika michuano ya klabu ya CAF. Mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, ameshacheza mechi 14. Lakini kombe la shirikisho CAF Confederations Cup ameshacheza mechi 3, huku michuano ya AFL amecheza mechi 2. Utaona kwa ujumla ameshacheza mechi 19 na katika hizi ameshafunga mabao 6, kuonyesha namna gani yeye amekuwa mzoefu. Lakini katika mechi zote hizi, mechi 19, dakika alizocheza ni 1143 kati ya dakika 1710 zitokanazo na mechi 19, kwa sababu mechi moja ni dakika 90, 90 mara 19 ni dakika 1710. Kwa lugha nyingine, kwenye michuano ya klabu ya CAF ushiriki wake yeye ni around 67%. Ndio, kwa sababu ukichukua dakika 1143 chini ya dakika 1710 ukizidisha kwa 100 ndipo unapata ufanisi wake katika kushiriki kwenye mechi. Msimu uliopita tu katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu yake ya TP Mazembe, yeye ni miongoni mwa wale walisaidia TP Mazembe kufika hatua ya nusu finali ambako walitolewa na waliokuja kuwa mabingwa Al Ahly. Yeye alicheza mechi 8 kati ya mechi 10 ambazo TP Mazembe alicheza kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu finali, ambao utaona hapa ushiriki wake ulikuwa 80%. Katika mechi 8 alizocheza alicheza kwa dakika 378 kati ya dakika 900 ambazo TP Mazembe walicheza, kwa sababu TP Mazembe walifika mpaka nusu finali. Kwa hiyo jumla ni mechi 10, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, 2 za nusu finali. Akacheza kwa dakika 378. Lakini kwenye dakika hizo hizo 378 alizocheza, huyu Sheikh Fofana akapiga mashuti. Yes, akiwa kama kiungo wa ushambuliaji akitokea kushoto, akapiga mashuti 11, kati ya hayo matatu yakalenga lango, mwisho wake akafunga mabao goals, akafunga mabao mawili. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini kwa ujumla tu amefunga mabao 6 kwa ujumla kama nilivyotoka kueleza katika michuano ya klabu ya CAF, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho na AFL. Lakini msimu huu tayari ameshafunga na ndio hilo bao alilowafunga Yanga. Kwa sababu hiyo, katika mechi hii itakayochezwa saa chache zijazo kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, wachezaji wa Yanga hususan wakati wanapozuia, hasa beki wa kulia ambako ndiko matarajio atakuwa anakutana kutana sana na huyu Sheikh Fofana, beki wa kulia, lakini mabeki wa kati, kwa sababu huwa anapenda kuingia ndani, watalazimika kufanya kazi ya ziada. Kwanza kuhakikisha hapati space, hapati nafasi ya kutosha, kwa sababu pindi akipata nafasi ya kucheza, miongoni mwa sifa zake ni kasi. Umri wake unaruhusu, ana nishati kubwa, anakimbia sana, lakini pia ni mzuri katika kucheza mipira ya juu. Kwa sababu hiyo, inapotokea mipira ya cross, mipira ya kutenga, huyu hapaswi kuachwa huru. Urefu wake futi 5 na inchi 9, lakini ana uwezo mkubwa wa kuruka na kufunga. Ni miongoni mwa sifa zake mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Mali. Kwa sababu hiyo, kama kutakuwa na beki mbili, Shomari Kibwana awe Dickson Job au yeyote atakayepangwa ndani ya Yanga, basi ajue kwamba mchezaji anayekutana naye mara kwa mara ni Sheikh Fofana. Endapo ataanza Sheikh Fofana, kama akipata nafasi ya kucheza ni hatari kwa sifa hizo nilizotoka kuzieleza. Kwa hiyo miongoni mwa kuangalia sana ili wasije wakaleta maumivu kwa wanayanga, kwa Watanzania katika mechi muhimu ambayo Yanga wanapaswa kushinda ni huyu Sheikh Omar Abdallah Fofana. Lazima aangaliwe kwa jicho la ziada ili asilete madhara. Kwa kusema hivi haimaanishi kwamba wengine waachwe huru. Wako hatari karibu wote, akiwemo Oscar Kabwit Shikom, akiwemo Babakar Hainikoe, Mase Ingimbi. Lakini kwa upekee huyu bwana mdogo akipata nafasi ya kucheza huwa anacheza kwa dakika chache, lakini madhara yake ni makubwa na aliyaonyesha katika mechi iliyopita Yanga dhidi ya TP Mazembe. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ipo katika eneo la makutano ya barabara za Morogoro na Rashid Kawawa. Mchepuo wake ni wa Kiingereza. Kila mwaka vijana wake wote hufaulu mitihani ya taifa darasa la 7, tena ufaulu kwa kiwango cha juu. Kama unataka kijana wako apate elimu bora na malezi ya uhakika, basi miongoni mwa sehemu za kuwapeleka ni shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary. Na wanapokea wanafunzi kuanzia shule ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoziona hapo ili kuona namna gani kijana wako atapata fursa katika shule hii. Na uzuri wake ni kwamba ada zao ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.